Nyuki ni kiumbe wa ajabu sana. Kama hapa anaweza kuhamisha, kutoa uchafu ndani ya mzinga mwenyewe, anaweza kutoa uchafu ndani ya mzinga. Kama unavyoona kuna kimti kama hiki hapa, kimti kidogo kipo ndani ya mzinga ambao ni uchafu katika mzinga, anachokigusa hapa na kigusa hiki hapa. Nyuki wanaweza kukihamisha kutoka kwenye, wanashirikiana wote kwa pamoja, wanakisukuma nje toka ndani ya mzinga. Kwa hiyo nyuki ni kiumbe ambaye ana uongozi, yani ana uongozi wa hali ya juu, pengine uongozi ambao hata serikali inaozidi serikali ya mwanadamu. Angalia pia nyuki waliofariki anaweza kutolewa ndani ya mzinga, na kama ni mzito hawezi kumbeba nyuki mmoja, unaona wanashirikiana, wanakuwa mara nyingine wanabeba wawili kumtoa ndani ya mzinga. Kwa hiyo nyuki ni kiumbe ambaye mwenye kustajabisha sana. Kuona mengine zaidi na mengi zaidi kutoka Aje Farms. Endelea kufuatilia vipindi vyetu ndani ya akaunti yetu ya YouTube. Subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube, unaweza kujionea namna kilimo na ufugaji vinavyokuwa na tija. Hapa ni ufugaji wa nyuki. Tunaweza kutengeneza mizinga ya nyuki na kusaidia kuwekea nyuki ndani ya mzinga. Tunaweza kuweka malkia na kundi lake la askari, na tayari wewe utaweza kuvuna asali na kuweza kuzalisha asali kibiashara. Kumbuka asali sasa hivi, asali mbichi lita moja ni zaidi ya 25,000. Kwa taarifa zaidi unaweza kutupigia simu kwa sifuri namba 057 757 968. Huu ni mzinga tayari. Kama ulivyoona hapo ni nyuki ambao wanafanya kazi kwa kushirikiana. Kuna maajabu makubwa sana katika ufugaji wa nyuki. Na ufugaji, kila mnyama ana tabia zake. Shambani kila siku ni zaidi ya sisi, hii ni zaidi ya kazi. Tunaweza kuona vitu vingi sana ambavyo vya asili na kuweza kujifunza vitu vingi. Nyuki kwa mfano, kwa nini ufuge nyuki? Nyuki hana kazi yoyote, hahitaji kulishwa wala kupewa chakula wala kupewa maji. Nyuki hujitafutia chakula chake mwenyewe. Nyuki hujitibu yeye mwenyewe. Na kwa hiyo ni mradi ambao haukuchukui muda wala hautumii gharama kubwa. Ukija kwetu tunaweza kusaidia kuweka nyuki katika mzinga na kukupa ushauri namna ya kuwafuga wale nyuki kwa tija kubwa. Soko la asali ni kubwa sana. Kwa sababu asali inatumika kama kitoweo, kama dawa pia. Inaweza wengine inatumia kama wale wagonjwa wa sukari, wanatumia kama sukari mbadala, lakini pia inatumika kama hospitalini pia kusafisha vidonda. Kwa hiyo nyuki ya asali ile ni asali ya nyuki ni zaidi ya dawa, ni zaidi ya chakula. Tunakushauri sana uweze kutembelea ofisi zetu ambazo ziko Bukoba mjini, Migera ya Darajani, ufike kwa ajili ya maelezo zaidi, kujifunza kwa vitendo. Utaona mizinga tuliokuwa nayo. Tunazalisha mizinga aina mbalimbali. Tuna nyuki wa aina tofauti tofauti. Nyuki wale wanauma na nyuki wasiouma, nyuki wadogo na nyuki wakubwa. Utafika ofisini kwetu pia kupata maelezo zaidi. Usisahau kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube. Tunajulikana kwa jina la Aje Farms. Karibu.